Ya ibada ya matoleo na kwa uzuri kabisa. Jamani, jina la Bwana litukuzwe sana. Baada ya mashemasi wetu kuweka vyombo vya mahali sahihi, na ikiwa kuna mtu bado alikuwa amechelewa kidogo, pengine katika kuleta zaka na sadaka zake, basi atarejea na afanye hivyo. Na muda huu ni mzuri ambapo ni mruhusu mzee Samuel Yusufu asome majina ya wale ambao sasa wataenda kufanyiwa huduma ya kuwekwa mikono. Kama ambavyo mnafahamu ratiba ya siku ya leo, moja ya tukio kubwa ni wazee wa makanisa na mashemasi kuwekwa mikono kwa ajili ya kutengwa rasmi kwa huduma ya utumishi wa maisha yao. Na hivi tulitafuta utaratibu wa kuorodhesha majina yetu au majina ya watu ambao wako tayari kwa ajili ya huduma hiyo, na ikiwa atasoma hapa na baadaye ikaonekana jina lako halikutajwa na wewe ni shemasi wa kiume na hujawekewa mikono au mzee wa kanisa ambaye hujawekewa mikono umechaguliwa kutoka katika makanisa yetu haya, basi ni wakaribishe na ninyi mtasogea mbele. Na hivi basi, mzee karibu, maana sasa ni huduma hiyo, wakati taratibu zingine zinaendelea. Na mara baada ya huduma hiyo tutakuwa na huduma maalum pia ya kuwaweka wakifu watendakazi wa mwaka 2024 wote ambao wamechaguliwa katika nafasi hizo za utumishi, naomba waweze kuwa tayari pia muda utakapokuwa umewadia. Mungu awabariki. Karibuni sana katika huduma takatifu ya mchana wa leo. Karibu mzee.
Na ambayo nimebahatika kuyapata, lakini kama mchungaji alivyoelekeza, kama jina lako halitaonekana, ina maana basi kwa ubinadamu sikukufikia. Jina la kwanza kwa wazee wa kanisa wanaokwenda kuwekewa mikono leo, Yohana Samuel Masanilo kutoka Mwandoya anaweza akaja hapa. Jafet Matias kutoka Mwandoya naye anaweza akaja hapa. Marko Bure kutoka Kisimani anahitajika kuja hapa. Yohana Shega kutoka Kisimani anahitajika kuwa maeneo haya. Basi kama kuna mzee wa kanisa ambaye hajawekewa mikono, basi jina lake halikuingia kwenye karatasi hii, basi atusamehe, anaweza akaja tu kwa wema. Karatasi ya pili ilihusu mashemasi wanaokwenda kuwekewa mikono. Jina la kwanza lina Ibrahim Paskali kutoka Mwandoya, Mikaeli Emmanuel Nyanza kutoka Mwandoya, Karebu Jafet kutoka Mwandoya, Enoka Masanja kutoka Mwabusalu, Joseph Wilson kutoka Mwabusalu, Peter Ndoma kutoka Mwandoya, Nehemia Musa kutoka Mwandoya, Elia Danieli kutoka Mwandu, Filipo Danieli kutoka Mwandu, Emmanuel Ngoko kutoka Mwakaluba, Malongo Maduhu kutoka Mwakaluba, Christopher Nale kutoka Mwabusalu. Inawezekana kuna majina ambayo sikuweza kuyaona, lakini sasa jisikie vema tu kuwa miongoni mwa hao.
Asante sana mzee Samuel Yusufu. Na ikiwa kwa wazee wa kanisa, mashemasi, sasa mnaweza mkapiga hatua kwenda mbele kidogo pale kwenye mafundi mitambo pale, shemasi wote. Kwa wale tu ambao hawajawekwa mikono ya ushemasi tunawakaribisha huko, hata kama jina lako halijaingizwa hapa na wewe ni miongoni mwa mashemasi wa makanisa hayo. Lakini pia tuna mashemasi kutoka mtaa wa Tindabuligi. Niombe ni mashemasi, na nafikiri kiongozi aliyekuja nao basi njoo nao, wale ambao wanahusika kama ni wazee au mashemasi. Lakini kwa wazee wa kanisa mpaka sasa tuna orodha ya watu wanne. Mzee Yohana, orodha mpaka.
Sasa tuna wazee wanne, lakini niombe kwamba kama kuna mzee mwingine ambaye ameshatengwa kwa huduma hii takatifu hajawekwa mikono, basi ajongee kuja mbele hapa, na mstari wake huko hapa hapa mbele hapa mbele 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 kabisa wa kwanza. Basi jina la Bwana litukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma muhimu sana katika kanisa la Waadventista wa Sabato ni pamoja na kutengwa rasmi kwa mashemasi wa kiume. Wa kike nao wanatengwa rasmi kwa maombi, na taratibu zitakavyokuwa zikiendelea kwa kadiri neema ya Bwana itakavyozidi kuwa pamoja nasi. Lakini tunashukuru pia kwa wazee wanne ambao majina yao yako pamoja hapa na wao wameshafika mbele tayari. Basi wao huduma yao ndio itakuwa ya kwanza kabisa, na hatimaye mashemasi watafuatia. Niombe tu wapewe viti basi wakae hapo kwanza, ili wakati huduma zinaendelea hatua kwa hatua. Kwa hiyo niombe mtuazime viti, tuazime viti huko. Mashemasi mnaweza sasa mkaenda mkakaa mahali ambapo kuna kimvuli, mkae kwenye eneo moja kwa pamoja. Lakini viti hapo tu nani mara moja wakae. Lakini pia kama kuna viti vimebaki huko kwenye ofisi yetu huko, tupatie viti vinne hapa ya wazee wa kanisa. Na Maliganya sasa tufanyie huduma hiyo, itafanya vizuri zaidi. Mashemasi mwaweza kwenda kuketi sasa mahali hapo. Wazee mtakuwa pale mbele kidogo. Wekeni hapo wazee wanne tu. Alafu mashemasi na ninyi sasa muende mkae mahali fulani pale. Kama hawajawapa viti sasa mtajua namna ya kujikomboa. Ila mkae karibu, hatutamani muende mbali tena, mara tutakapowahitaji basi muwe karibu. Muwe karibu. Anayeenda kufanya huduma hii ni mchungaji Emmanuel Mandago ambaye tutamtambulisha zaidi baadaye, lakini kwa sasa kwa sababu ataanza huduma, basi nimtambulishe kwa kifupi kwenu namna hiyo, akitokea mtaa wa Majengo pale Mwanhuzi, na Mungu ambariki na kumtumia katika huduma hii. Pastor, karibu kwa huduma.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za mchana watu wa Mungu. Naomba wazee wa kanisa mgeuke huku. Wake wa wazee hawa, kama upo hapa uje huku ukae nyuma ya mume wako. Ukiona kiti chako. Kajaji wa mayo lolozi. Amlinda kayingwe uke.
Walio na wazee waliooa wasimame. Kila mama katika ibada hii, kwa huduma hii, mume wake na mke wake na mzee wa kanisa kutoka Isimani na wengine hawa ambao wako hapo, basi watembee haraka kuja huku ili huduma ziendelee. Wake wa wazee wa kanisa wanaowekwa mikono, tembeeni. Lakini miongoni mwa wazee tuna kijana ambaye bado hajaoa, basi yeye atabaki hivyo hivyo na baraka wake. Kila mama atakaa nyuma ya Baba wa familia yake, yaani kila mke wa mtu kukaa nyuma ya mume wa mtu. Tunasubiri akina mama hawa wawili waliosalia bado, na hao tu ndio tunawangojea. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifuriko na Bwana.
Nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mawasiliano na wazee wangu hapo wanasema wamekamilika, isipokuwa mmoja mke wake hakufanikiwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Kwa hiyo Pastor, karibu.
Kaeni. Hawa mama wapeni viti. Wasaidieni viti jamani, akina mama hao. Jamani, hakuna wa kuwahurumia, unasimama hata kwa dakika chache tu baadaye. Jamani, kama alivyosema mchungaji, kama kuna huduma ya pekee sana katika kanisa la Waadventista wa Sabato ni huduma ya kuwatenga watumishi wa Bwana. Wachungaji, wazee wa makanisa na mashemasi wanawekwa mikono. Mikono hii ndiyo inayowatambulisha na kuwapatia kibali cha kutumika. Mwongozo wa kanisa unasema hata kama wengine hatufahamu, mzee wa kanisa kuchaguliwa kwake hakujampa idhini ya kufanya kazi ya uzee wa kanisa. Narudia, kuchaguliwa tu. Nyie mmechaguliwa mwezi wa ngapi? Wa 12. Na mmeshaanza kufanya kazi ya uzee wa kanisa. Mami hayana jamani, anasema hivi, hauwezi, unaweza ukafanya kazi za uzee wa kanisa, ndiyo kutoa matangazo unatoa, lakini ile kazi inayostahili kama baraza la kanisa huwezi ukaendesha. Bwana Yesu asifiwe. Kazi gani tena zinazohitaji mikono? Wazee, meza ya Bwana hauwezi ukaendesha. Na nini tena? Kwa hiyo hizo kazi hizo sawa, tunasema kama kuna hiyo kwamba unapowekwa kuwa mzee wa kanisa, kazi zingine za matangazo huwezi ukasimamia baraza la kanisa, huwezi ukasimamia mshiriki anahamisha ushirika wake au anapokelewa. Kwa hiyo hiyo tunaifanya tu kwa sababu wengi wetu huwa hatujui. Ndio maana inahitajika kwa haraka sana. Wazee wa kanisa wanapochaguliwa mapema sana lazima wawekewe mikono, na mashemasi nao ni hivyo hivyo. Huwezi ukaanza kuchukua chombo cha zaka na sadaka kuanza kukusanya hujawekwa mikono. Haleluya! Nyinyi hamjakusanya nyinyi. Bagosha tewele kishirango mbe nakusanya sadaka karibu.
Ya mambo mengine jamani ni kwa kutokufahamu, lakini miongozo yetu ya kanisa ndivyo inavyotuelekeza. Kwa hiyo tujitahidi sana kufanya hasa, sijui ni nani sasa naye husika. Labda tunaohusika sana ni wachungaji, kwa sababu pasta wazee wanapochaguliwa tu mara tunaomba hiyo huduma ya mikono ili tuwaruhusu waweze kufanya kazi. Hata hivyo tuwashukuru jamani, pamoja na kwamba hiyo mmefanya, lakini hata kama wazee sasa mmesimamia mabaraza ya kufuta washiriki na mmelisha meza ya Bwana, mmefanya labda kwa anayefanya kosa kwa kutokusudia na kutojua sio mbaya sana, lakini tuelewe, na kwa sababu sisi ni wasomaji wa maandiko, tusomeni maandiko. Sasa hapa mbele yetu wapendwa, kuna wazee hawa wanne mmewachagua nyinyi wenyewe, mmewachagua nyinyi katika makanisa yenu, kwa sababu mzee wa kanisa anachaguliwa kwa umakini sana. Na ndiyo maana siku moja mimi pale Majengo niliwachanganya baraza la uchaguzi. Tulipokuja kwenye uchaguzi, haya tunaanza sasa. Ehe. Nikawaambia tunaanzia na wakuu wa vijana. Pastor Jurunga, nilipata kazi. Akasema mchungaji, ni mwongozo wa wapi unasoma? Mwongozo unatuambia tuanze na nini? Na wazee wa kanisa. Nilikomaa mpaka tulianza na wakuu wa vijana. Na ni kwa nini tunafanya hivyo? Ni kweli tunaambiwa kwamba katika kupata wazee wa kanisa, Biblia inasema na mwongozo wa kanisa unasema sifa kuu. Jamani, kwa wazee wa kanisa na mashemasi na watendakazi wote kuna sifa kuu ngapi tu? Yaani haya huwa tunachoka tu. Nyinyi mnaoingia kwenye mabaraza ya uchaguzi, tunaangalia sifa moja mbili tu za kiongozi. Anasema mwongozo wa kanisa ukurasa wa 94 ile sura ya 9. Anasema kufaa kimaadili na kiroho. Basi sifa ngapi? Sifa ya kwanza kufaa kimaadili. Sifa ya pili kiroho. Kimaadili ni ipi? Kule nje wanasemaje? Na kanisani wanasemaje? Yaani tunapompendekeza mtu kuwa mzee wa kanisa, kule nje wanasemaje? Timotheo wa kwanza sura ya 3. Hebu someni haraka. Yaani tunaingiaga jamani kwenye mabaraza ya uchaguzi. Sasa hivi uchaguzi wa kanisa umeanza kukaribiana na uchaguzi wa siasa. Watu tunavutana we. Tunavutana we. Jamani, mkiingia kwenye uchaguzi angalieni mtu huyo sifa mbili. Namba moja, anzeni kumwangalia mtu huyo kimaadili. Kule nje wanasemaje? Hata wananzengo wanasemaje? Huyo mtu mnayemweka kuwa mzee wa kanisa, mnayemweka kuwa shemasi, mnayemweka kuwa kiongozi wa kwaya, bawaba, mwimbishaji, nani wote, mkuu wa idara ya wanawake, kule nje wanasemaje watu? Kuna mahala fulani nilipopita pita, mtu mmoja tukamchagua kuwa mzee wa kanisa. Siku ile wanatangazwa hao wazee wa kanisa, jamaa mmoja akaja akakaa mbele hapo, na nadhani yule jamaa alikuwa amelewa pombe, sio Mwadventista Msabato. Sasa wakasomwa, baada walipomaliza jamaa likasimama likafanya, alafu mwene mwa Sabato watafsirieni wasiojua Kisukuma, Sabato ya mleme lilegete no masanje wanchagula kubiza na mpala w'ikanisa ni mwani chagulile nuru nene byokakona hasi.
Hebu mniambie, alijuaje huyu jamaa? Yawezekana huko eh? Yaani sisi ni barua tunafuatiliwa mno. Jamani, na sio nje tu, hata ndani ya kanisa. Kwa hiyo watakatifu wa Bwana wa makanisa haya manne mulifanye hivyo kwa sababu hawa watu mliwashuhudia.
65.
Hebu someni hiyo Timotheo sasa ya kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza.
5.
Kwamba jamani, hizo Biblia zenu someni sasa.
Anasema ni neno la kuaminiwa,
Neno la kuaminiwa.
mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi hata askofu awe mtu asiyelaumika.
Hebu akitamani kazi ya askofu. Askofu nilikuwa naangalia kwenye Biblia fulani hivi. Askofu ni mwangalizi wa kanisa. Sasa unapoambiwa askofu usifikiri Pastor Mlozi. Hapana, hawa ni maaskofu. Askofu kwa lugha nyingine ni mwangalizi. Anasema awe mtu asiye laumika, na ndio hayo niliyoyasema hapa. Kwa hiyo mzee wa kanisa shemasi awe mtu asiyelaumika kule nje huko na ndani ya kanisa. Alafu awe nini tena?
Anasema mme wa mke mmoja,
Hivi hiyo ikoje? Awe mume wa mke. Hivi kuna mtu ana wake wawili hapa? Waadventista wa Sabato kuna mtu ana wake wawili au watatu? Ana maana gani anaposema hivyo? Anaweza kuwa na mke wake, kumbe kule Mwanhuzi ana nini tena? Hiyo ni mbaya sana, ni mbaya, alafu inauma, alafu Mungu anachukiaga, ni amjui tu kabisa. Awe na mke mmoja, mambo ya uzinzi yasitajwe kwake, mambo ya uasherati. Kuna mzee hapa hajaoa, tulia kijana, unakwenda kuwa mzee wa kanisa. Kwa hiyo tulia, Biblia ndio inasema. Alafu awe nini jamaa? Rafiki
mwenye kiasi na busara,
mwenye kiasi na busara, alafu
mtu wa utaratibu,
mtu wa utaratibu, mkaribishaji,
mkaribishaji, ajuaye kufundisha,
ajuaye kufundisha.
si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu.
Si mpiga watu. Hebu ishia hapo. Hivi watu ni akina nani? Ina maana hata asimpige mke wake, si ndio? Kuna wazee wa kanisa wanajua jamani. Akina mama mbarikiwe nyinyi, ni wake wa wazee wa kanisa. Mzee wa kanisa anapiga mke wake. Kwa hiyo asiwe mpiga watu au anayejua kufundisha. Mzee wa kanisa ni msaidizi wa nani jamani? Wa mchungaji. Mimi leo si kwa majengo kule. Wazee wa kanisa nimewaachia kila kitu. Tunaangalia sifa hiyo tunapokuwa kule kanisani, huyu mtu tunayemweka anaweza akalilisha kanisa. Muwe wafundishaji wazee. Mchungaji hayupo, fundisheni, toeni semina, someni. Someni, mnunue vitabu, mjisomee. Akina mama wake wa wazee wa kanisa, Biblia inasema awe mkaribishaji, mtakuwa na watu wengi sana. Hawa watu waliokuja hapa kwenye mkusanyiko hapa, wakikosa mahala pa kwenda kula, wanajua ni kwa nani? Kwa mzee wa kanisa. Sasa mama, usipokaza roho kwa kweli, unaenda kumwambia baba usiku, hii kazi uliichagua ya nini hii? Kana vile aliichagua yeye. Ni kuwa wakaribishaji. Watu wa aina, watu watakuja, wanakwenda kwa mzee wa kanisa, mama mzee wa kanisa. Kitu cha pili, mzee wa kanisa unapokwenda visitation, ndio kufanya kutembelea, unakwenda na mke wako.
Sasa wamama mnatakiwa mwe watulivu sana, hata huko kwa akina mama huko. Akina mama hao wana maneno mengi. Alafu nyinyi, Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Hebu pungeni mkono wa mama. Punguzeni maneno. Maneno mengi. Hey mama. Hey mama. Eti kake kama mzee wa kanisa. Hii ndio kameringa. Hey, nini? Tupunguze maneno jamani. Tuwape ushirikiano hawa wa kina mama. Wake wa wazee wa kanisa wametengwa sana. Wake wa wachungaji wametengwa sana. Yaani mimi tangu nije Meatu, nilikuja mwaka jana mwezi wa kwanza. Hakuna shemasi aliyenitembelea, hakuna mzee wa kanisa, hakuna mshiriki. Nikasema hivi kuna nini jamani? Amama, akina mama, nendeni kwa wake za kanisa. Nendeni kwa mama wachungaji. Tunakwenda kuachia moyo. Sasa sisi leo tunakwenda kutimiza ile Mungu alichotuitia. Kwa hiyo tunakwenda kuwaweka mikono, na tunapoweka mikono wa watu hawa, ninaomba wazee wa kanisa wote sasa msogee, ambao mko zamu, mmeshawekwa mikono, mje. Wale mnaomalizia mwaka huu, maana si hamjafanya makabidhiano. Mmefanya? Njoni tu sasa, njoni. Njoni hawa watu wa nani? Wangapi wanamfahamu mkuu wa majeshi Mzee Buruba? Anasema kwa karanga hawa, Bwana Yesu asifiwe. Ngojeni niwaambie washiriki, hii mikono hii ya wachungaji inapowekwa juu ya vichwa vya watu hawa, wazee hawa wa kanisa wataweka mikono yao yote hapa. Ndio maana inasema ina maana hivi, mikono hii inapowekwa, mzee wa kanisa, kitu chochote kisitajwe kwako, uzinzi usitajwe kwako, uongo usitajwe kwako. Hapa kuna rafiki mmoja, huyu mlei yuko wapi aliyekuwa anafundisha hapa? Yaani nimekuvulia kofia. Jifunzeni. Kwa hiyo wazee wa kanisa, msiwe wepesi wa kutamka maneno kwa washiriki. Msiwe wepesi wa kunyoshea mikono washiriki. Washiriki hawa watawakwaza, watawanenea vibaya. Na leo tunawaambia hivi, lolote utakalolisema kutoka midomo yako na Mungu asikie. Sasa msiseme mabaya. Ukimwambia mtu kwamba wewe kuanzia leo umelaaniwa, huyo mtu umeshammaliza. Alafu washiriki eleweni, wengi tumekuwa na maneno kweli kwa wazee wa kanisa, tumekuwa na maneno kweli kwa wachungaji. Hawa ni wapakwa mafuta. Hii mikono tunayoiweka, yani sisi tunaweka tu kwa kumwakilisha nani jamani? Mungu mwenyewe ndio anaweka mikono. Na tunaelewa kwamba mzee wa kanisa shemasi, ukishawekwa mikono, nilikuwa naangalia mwongozo wangu mahala fulani, mzee wa kanisa na shemasi akiweka, akichaguliwa tena kuwa mzee, ninyi mliomaliza zamu, ukichaguliwa tena kuwa mzee wa kanisa hautawekewa nini jamani? Lakini mwongozo umesema kama hiyo mikono ameilinda. Iko hivi, ukiondolewa katika ushirika kwa kosa lolote lile, huo umevunja Sabato, umefanya uzinzi, umechelewa shule Sabato. Yaani kuna kesi zingine makanisani jamani, eti mtu amechelewa kesho, huyo amekuwa mchelewaji mno, baraza la kanisa ondolewa ushirika. Yaani ukiondolewa ushirika mzee wa kanisa, shemasi, hautakuwa tena katika sehemu ya kuwekewa mikono. Ukishabatizwa, mwongozo unasema hivi, hautakuwa mzee wa kanisa tena, hautakuwa shemasi tena, kazi zingine zote utafanya. Na hilo washiriki huwa hatuliweki vizuri. Tunabishana kweli. Kwani ni nini? Kwani ni nini? Hivi ndivyo ilivyo watakatifu wa Bwana.
Hivi kwa nini wazee ninasema hivyo? Maana wanasema hivi, hakuna reordination. Hii mikono ikishaondoka haiweki mara ya ngapi? Mimi mchungaji Mandago hapa nimewekwa mikono. Nikishaofutwa ushirika sitarudia tena, sitakuwa mzee wa kanisa, sitakuwa ni nani. Sasa ni simple tu. Mbona tunauliza maswali washiriki? Yaani iko hivi, hii mikono ukishaondolewa ushirika na mikono imefanyaje? Mtakuwa na maswali huko. Yaani ukishaondolewa tu ushirika, mikono maana yake mikono hairudii kuweko mara ya ngapi? Sasa eleweni, mwingine anaweza akahama hapa Mwandoya akaenda mwawapi huko mbali Morogoro, anachangamka anachangamka, jamani, na injili huko ziko nyuma, tumepata mtu, tumepata mtu. Unawekwa uzee wa kanisa. Waambie hivi, watakatifu wa Bwana, ninaelewa miongozo. Mimi kazi ngapi tu idara ngapi, msiniweke, msiniweke uzee wa kanisa, msiniweke ushemasi. Iweni wa kweli. Wengine mnaendaga huko mbali, mnaenda kutulia. Ya na miaka 14 woni chengo na malao kanisa. Hamba mbona poje poje upoje poje nini? Unajiingiza kwenye tabu. Na kwenye mabaraza ya uchaguzi tuna hiyo ilikuwa ni dhambi ndogo mno. Sasa alikuwa amevunja sabato tu akafuta ushirika. Elewa, hatujamkataa kwa sababu aliondolewa ushirika, amevunja sabato, ni kosa dogo. Swali ni hivi, au ajenda ni hivi, mikono haiwekwi mara ya ngapi jamani? Kwa hiyo lindeni mikono wazee, na nyinyi lindeni hiyo mikono ya mwambieni Mungu tu awasaidie. Ikitokea hivyo basi fanya kazi zingine, kuwa karani wa kanisa, mhazini mkuu wa amo nani huko, haina shida. Mungu mmeogopa wazee, maana wengine walishakosea. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Sasa kwa maneno haya machache, wazee wangu niwatakie, mmepewa kazi ya kuliongoza kanisa, ya kulilinda kanisa. Kitu kingine ukisoma pale hiyo sura kwenye mwongozo wa kanisa, mahusiano na mchungaji. Mzee wa kanisa ni msaidizi wa nani jamani? Wa mchungaji. Tena nasema hivi, mzee wa kanisa ataongoza ibada zote za kanisa anapoagizwa na nani? Na mchungaji. Acha mchungaji akwambie. Haya mabaraza ya kanisa, wazee wa kanisa, sijui Kisimani huko, mzee wa kanisa, mwenyekiti wa mabaraza yote, mnajua ni nani jamani? Ni mchungaji. Sasa unasikia tu Kisimani baraza la kanisa limeisha. Mzee, umekuwa jasiri namna gani hivyo? Mwambie mchungaji, mchungaji, tuna kusudi la kufanya baraza la kanisa. Wachungaji sisi tuna ratiba nyingi. Mara nyingine ninakuuliza mzee, kuna ajenda gani? Tuna ujenzi wa kanisa, kuna marudi ya washiriki. Basi nakwambia ajenda zingine hii na hii ifanye, lakini hii mpaka niwepo. Halafu sisi wachungaji jamani, huwa tuwabanii wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ye, fanyeni, lakini fanyeni kwa uongozi na maelekezo ya nani? Ya mchungaji. Mbona mnagombana na wachungaji wazee wa kanisa? Mungu awabariki sana. Sasa naomba wazee wangu msogee hapa. Pastor uje. Wamama naomba msogee kidogo nyuma hivi, sogezeni tu viti vyenu. Okay, zungukeni tu wazee. Sasa nitakaposema mimi pamoja na watumishi wa Bwana wazee wa makanisa tunaweka mikono juu ya watu hawa. Unaweka mikono juu ya kichwa cha mtu, usiweke kwenye bega. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwenye kichwa. Hata kama muweke watano wangapi hapo sawa, lakini tuhakikishe kwamba hawa wote tumewaweka mikono. Naomba sasa wazee wa kanisa watarajiwa mpige magoti pamoja na sisi.
Wamama, tupige magoti huku. Wazee, mpaka mtakaposikia sauti yangu kwamba sasa tunaweka mikono. Watumishi wa Bwana, tuinamishe nyuso zetu tuombe kwa ajili ya wapakwa mafuta wa Bwana. Baba Mungu mtakatifu, wewe Yehova uishie milele, jina lako litukuzwe. Imekupendeza sana siku ya leo ya tarehe 10 mwezi huu wa pili katika mtaa huu wa Mwandoya, watumishi wako hawa ambao wamependekezwa na makanisa yao kuwa wazee wa kanisa wako mbele, tumepiga nao magoti. Wazee ambao wamekuwa wakitumika Mungu wa majeshi na ambao bado wanaendelea kutumika, tumewazunguka wazee hao. Nyuma yao kuna wenzi wao, akina mama hawa. Mungu wa majeshi, tunapokuwa tukiomba na wazee hawa, wasaidie akina mama hawa. Wameingia katika jukumu kubwa la kuwasaidia akina baba hawa wanapokuwa na majukumu makubwa ya kanisa lako. Sasa Mungu wa majeshi, ninaomba kwa mamlaka ya mbingu na wewe Mungu uliyepo hapa, malaika zako watakatifu wametuzunguka, wewe Yesu Kristo uko hapa. Ninaomba sasa usikie maombi yetu na ukaweze kuwaweka mwenyewe wakfu wazee hawa ili wakatumike katika kazi zao za utume. Sasa sisi wachungaji pamoja na wazee hawa wa makanisa tunanyosha mikono yetu na kuiweka juu ya vichwa vya wazee hawa. Mungu wa majeshi, ninaomba mikono hii ya wapakwa mafuta wako wachungaji pamoja na wazee wa makanisa, wazee wengine kuna mikono zaidi ya mitatu imewekwa. Ninaomba sasa kwa mamlaka yako kutoka juu mbinguni, wewe mwenyewe waweke wakfu wazee hawa. Wanapokuwa wakiomba uwasikie, wanapokuwa wakiombea wagonjwa wakapone, wanapokuwa wakikemea mapepo yakatoke kwa jina lako, wanapokuwa wakiombea wagonjwa wakapone, watakapokuwa wanatoa ushauri, ushauri huo Mungu wakaweze kupokea watumishi wako na jina lako likatukuzwe sana. Lakini Mungu wa majeshi, tunaomba watumishi wako hawa mara nyingi katika hali ya kibinadamu wanaweza wakaingia katika udhaifu. Waimarishe sasa Mungu wa majeshi, waondolee magonjwa Mungu wa majeshi. Hata hawa tuliowawekea mikono, ikiwa kuna mmoja wapo anajisikia mara nyingi ana magonjwa, anaumwa mara kwa mara, pamoja na wake zao na watoto wao, yaondoe hayo magonjwa mara moja kwa jina lako Yesu Mwokozi wetu. Wapatie mamlaka ya kutenda kazi. Mungu wetu, watamke maneno ambayo yatakuwa ni maneno ya kujenga. Wasitamke wasiwe wepesi wa kutamka laana kwa watumishi hawa. Watamke maneno ya kuonya, maneno ya kujenga, maneno ya kutia nguvu, na jina lako likatukuzwe sana. Hawa ni wasaidizi wa mchungaji. Pastor Magasha anapokuwa na ratiba nyingi katika mtaa huu, wazee hawa wakasimame kumsaidia, wamsaidie kwa moyo mmoja, na jina lako likatukuzwe sana. Ninaomba sasa Mungu wa majeshi na kutamka rasmi kwamba hawa wazee tumewatenga rasmi. Kuanzia masaa haya tutakapotoa mikono yetu katika vichwa vyao, wamekuwa watumishi wako. Watasimamia mabaraza ya kanisa, watalisha meza ya Bwana, watasimamia mambo mengi ambayo Mungu wetu yatakuwa katika utumishi. Wake zao wakawe na imani, uwatie nguvu, waimarishe, wawashauri vizuri wanaume hawa. Washiriki hawa wa mtaa wa Mwandoya, Mungu wetu, wakawe na ushirikiano na wazee hawa, wakafanye kazi kwa pamoja ili kanisa lako likasonge mbele. Sante Yesu kwa sababu utatenda hivyo. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Tunaomba na kushukuru ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Haya, wewe nyosha mkono, nyosha mkono. Anayepiga kelele, nyosha mkono unione. Nione. Hawa hapa. Nini hawa hapa? Haya, tuwasomee wote. Tuangalie kwanza, tuangalie kwanza, tuangalie. Waangalie huyo hapa. Haya, tumsomee. Tumsomee.
Okay, wazee nendeni kwenye jopo la wazee sasa. Wamama njoni tuwashike mikono.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwakaribishe mashemasi wa kiume, lakini msikie hii ifuatayo. Ikiwa wewe ni shemasi wa kiume umewahi kutengwa rasmi na kuwekewa mikono ya uzee, haurudi tena huko. Kwa hiyo wale ambao hawajawekwa mikono ya ushemasi, karibuni sana. Mungu awabariki.
Kama ulikuwa shemasi ulishawekwa mikono, mzee wa kanisa ukishawekwa mikono, ukichaguliwa tena kipindi kingine hauna haja ya kuwekwa mikono. Wale wapya kabisa ambao ndio mmeanza hamjawekwa mikono, njoni hapa hivi, sogeni hapa. Wake wa mashemasi hawa waje. Njoo usimame nyuma ya mume wako. Wamama nao hawa hawapo wake zenu, hawapo wote. Nani na mke wake yupo amekuja leo? Wapo. Wamama simuje sasa jamani. Msiogope, mbona mnaogopa? Njoni. Hii nayo ni kali, sijaiona. Mashemasi wote asiwepo shemasi aliye na mke hapa. Wapo? Wapo. Aliye na mke hapa nyosha mkono. Aliye mkingwa lolo maana mimi. Atisi sawa. Hajaja. Oh. Nyinyi wote hamjaoa. Eh? Eh? Pastor Magashi, hizi ndoa nije nizifunge zote za ambao hawajaoa hao. Mkioa nialikeni nije nifunge ndoa zetu. Alafu siamini amini nyinyi mnataka. Haya jamani, mbarikiwe kwa hiyo. Wewe naye utusomee mstari wa 8 sasa. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Soma rafiki kwa sauti sana huko. Ameenda wapi aliyekuwa anasoma? Vivyo hivyo na mashemasi wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia, ila kidogo watumie. Alafu hii Biblia nazo zinachanganyaga. Wanywe kidogo eti wasilewe. Okay, endelea rafiki, isituchanganye. Wasitamani fedha ya aibu jamani, msitamani fedha ya aibu. Alafu okay, asante. Kuna maneno mengi hapo chini. Shemasi wa kanisa, Biblia inasema ni kama vile mzee wa kanisa, jukumu. Yaani nyinyi sasa, nyinyi ni wasaidizi wa wazee wa kanisa pamoja na mchungaji. Mna kazi kubwa sana. Shemasi wa kanisa ana kazi kubwa sana kanisani. Nyinyi ndio mnaotunza kanisa hili, mnahakikisha mambo yanakwenda. Kwa hiyo mambo hayo yaliyosemwa kama vile nilivyosema kwa wazee wa kanisa, yaani mambo yote, sifa za kimaadili na sifa za kiroho. Hapa mmeniambia nyinyi ni vijana wote hamjaoa, sipokuwa baba huyu. Sasa mnapojiandaa kuoa mjitahidi, nyinyi muwe wastahivu. Mambo hayo yastajwe, mambo Ya zinaa. Kuna watu wanachanganya, kuna mambo mawili, uzinzi na ni vitu viwili tofauti. Eti mzinzi ni mtu gani? Jakapili anasema anayependa kufuatilia wanawake lakini ameoa. Huyo ni kila mtu amewekewa mikono. Basi wakati sisi huku tukipiga magoti, tutabaki tumekaa tukiomba, wakati hao mashemasi tunawaweka mikono. Naomba
Hapa tutajua kwamba tufanye namna nyingine. Tufanye namna nyingine kujua kwamba kumbe tuna mtu ambaye yeye haitajui wajibu wake. Nimefurahi ninyi ambao mmekuja jamani, mnang'aa sana. Mwaka huu tutafanya kazi kwa mafanikio makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwaya zitaimba sana, wakuu wa idara watafanya kazi vizuri, wazee wa makanisa vizuri, mashemasi wako vizuri, na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Naam, wote. Kumbe timu ni nzuri hivi. Pastor Mandago karibu. Hii ndio timu ya watumishi wa kanisa katika mtaa huu. Na Pastor karibu sana.
tuingie, wachungaji wanapiga kelele, wakiingia mambo ya jamii wanafanya jamani. Sasa nilikuwa nawanong'onezea wazee wa kanisa hapa, Max wampe effort. Hata kama mtu anatatafua Biblia hivi. Kwa tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu, Mungu atusaidie. Akina mama, mmeambiwa na mama mwenzenu, hawa ndio wako kwa ajili yetu. Sasa wewe utakaa unapigwa ngumi tu na huyo jamaa alafu unajililia. Na shida yenu, siwezi nikaacha watoto wangu, utaniua tu, utakufa. Na watoto unawaacha. Nendeni kwenye madawati haya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume ni wawachongea Jamani, lakini sisi hayo kwetu hayapo. Jamani, mlishasikia hata siku moja msabato anapiga mke wake kweli nyinyi? Mama, hebu acheni fujo nyinyi. Kwa hiyo Mungu atubariki. Jamani, nimefanya hivi, natamani niwaage magari, limebaki gari la mwisho ambalo hapa linakuja by saa 10 hivi. Nina mambo mengi kesho na baraza la mtaa, kwa hiyo mambo ni mengi kweli. Hata hapa nilipo simu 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 simu. Kwa hiyo ninaomba nimalize hii huduma alafu tumwachie kiongozi wetu aendelee kutubariki. Bado watakuja na wafya watatubariki. Sasa ninyi ni watendakazi na ninyi wote waimbaji. Jamani, bila waimbaji kanisa linaenda? Ibada yani mnajua waimbaji, ngoja niwaambie. Waimbaji, hebu pungeni mkono mlioko wote hapa. Oh, kumbe kundi kubwa ni la waimbaji. Eti kuna watu wengine wanaulizia kwaya leo ipo, imeenda majengo, anakaa nyumbani haji kanisani. Kwa hiyo mnatubariki mno na mnafanya vema. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 18, wale wasomaji wa Biblia. Kwa hiyo hata nisiposoma ninyi wa Sabato, Biblia iko kichwani. Kuna kiongozi mmoja, bwana mmoja anaitwa Yethro. Yethro ni nani yake na Musa? Alikuja akamshauri, maana Musa alikuwa peke yake. Sasa analetewa kesi, yaani huyu Musa wavunja Sabato analetewa, sijui wenye ndoa analetewa, shule Sabato analetewa. Sasa haya mambo yanakwendaje? Mama mke wake na Musa akasema, mke wangu, mume wangu, hivi utaumia. Hapana. Baba huyu akaja akamshauri Musa, akamwambia Musa, kwa namna hii kazi hii unayoifanya ni ngumu mno. Kwa hiyo akamshauri, akamwambia waite hawa watu, chagua, chagua. Ni fungu la 21, mengine hayo unayaelewa.
Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa, namba moja, watu walio na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji mzee wa kanisa mwenye uwezo, kiongozi wa dorika mwenye uwezo, shule Sabato mwenye uwezo. Kwa hiyo ndio hivyo. Halafu anasema wenye kumcha Mungu. Mtumishi amemaliza kusema hapa. Watu tunahitaji watu wanaomcha Mungu kweli kweli. Halafu watu wa kweli kama tulivyokuwa tunasema mchana. Yaani hatutaki mashemasi wasio wa kweli. Mashemasi wengi tumeenda kutembelea hata nyumba, tumefichwa siri za watu huko. Kwa sababu wanajua huyu nikimwambia yatasemwa yote huko. Lakini msiogope watumishi wa Mungu. Halafu anasema watu wa kweli wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Hivi mapato ya udhalimu ni yapi? Kama vile nini? Rushwa, eh? Tumeisema sana. Na nini tena? Suruma. Suruma. Na nini? Na kudanganya danganya. Wajasiriamali mko hapa. Kwa hiyo fanya kweli. Kama ni kuuza kwenye duka lako, siuze bei halali iliyoko. Wenzako wanauza shilingi 300, wewe unauza 320, una maana gani? Tukueleweje kwanza? Alafu analeta sababu, hii bidhaa hii nimeitoa Mwanza, kwa hiyo nimepiga nauli yangu na kile nilichokula, hiyo ni gharama yako ile. Kwa hiyo ni watu hao wenye kuchukia udhalimu, ukawaweke juu yao wawe wakuu namba moja wa maelfu. Haleluya! Mkuu wa maelfu ni Yesu mwenyewe. Halafu na wakuu wa mamia ndio akina mchungaji Mandago, haleluya, na akina Magashi na akina na Mlozi huko. Haya, halafu wakuu wa 50 ndio akina nani? Wazee wa makanisa hao na mashemasi, si ndio? Halafu wakuu wa 10 ndio nani? Ndio wakuu wa idara sasa. Halafu nyinyi mnachanganyaga wakuu wa idara wote tukutane kanisani. Kuna maofisa wa kanisa, halafu kuna wakuu wa idara. Maofisa wa kanisa ni nani? Namba moja, mzee wa kanisa. Namba mbili, wahazini. Namba tatu, karani. Namba nne, shemasi mkuu. Namba tano, hamna waliovutiwa. Hawa ndio ofisi ya mzee wa nani? Wa kanisa. Wengine wote tuliobaki ni wakuu wa idara. Sisi ndio wakuu wa makumi. Haleluya. Semina fupi, tunakwenda kujiweka wakfu. Na kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kumsaidia mchungaji. Yaani mchungaji anapokuwa kwenye semina, ziara, shule Sabato haikwami, amo haikwami, vijana haikwami. Sasa hivi nimetangaza vijana, mambo yanaenda kwa sababu huyo mkuu wa vijana ana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jamani, mambo gani tunahitaji sasa? Pastor njoo. Sogeni. Sogeni. Mkutano wote tusimame, simama tu uko uliko. Sasa kama kuna jirani yako anazembea kusimama, mwambie asimame. Sasa baada ya hapa nendeni mkapige kelele. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni kelele huko makanisani, makundini huko. Sasa hivi ni TMI. TMI tunaifahamu. Kifupi tunasema hivi, timua mavumbi ya Yesu. Haleluya. Yani piga kelele huko. Waambie watu nani huko wezi waishe huko, waje kanisani. Hao marafiki tuwapunguzie kazi. Itapendeza sana. Hivi mnafikiri light eti mzee, kama watu wote kweli wangekuja kanisani, halafu na kanisani, unajua kuna kuja kanisani ila kuigwete kuswala nkoba kuja. Kweli watu wote hii Mwandoya hii, unafikiri kutakuwa na mzinzi?
Hamna, hamna.
Kutakuwa na mwizi? Kutakuwa na si hao watu wanapokea mambo hayo. Mama amepiga kelele hapa nani?
Wanakaa hata mshahara hamna, kwa sababu watakuwa na kazi.
Watakuwa hawana kazi tena. Ubarikiwe. Maana hakuna wa kukamata eh? Sasa mama atakaa hapo kituoni kufanya nini sasa? Alo, hii sabato ya leo na enjoy kweli jamani. Niwape namba yangu ya simu, tutakuwa tunawasiliana jamani. Lakini baada ya ombi hili. Haleluya. Basi tuombe, tujiweke wakfu mbele za Mwenyezi Mungu. Kila mmoja sasa usije ukadharau. Mabawaba wako hapa? Wapo, nyosha mkono. Bawaba. Hivi bawaba anafanya kazi gani? Kukaribisha wageni. Mimi pale huyo mama hapo. Pale kanisani kwangu kuna mtu anaitwa, unajua bawaba, umechaguliwa nini? Eti nimechaguliwa bawaba. Bawaba ni kufanyaje? Eti kukaribisha tu wageni. Ngoja niwaambie, pale kanisani kwangu pale nina mtu ni bawaba. Lakini ukimwona yule mtu nikikwambia ni mtu mkubwa serikalini. Serikalini. Nimewaacha hivyo hivyo, mtaniuliza kwenye simu. Lakini ni mnyenyekevu kweli. Yeye akija kanisani ni mlangoni tu anakaa. Karibu, karibu, karibu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, jina lako litukuzwe. Sasa hapa Yesu kuna watendakazi, kuna mashemasi, wakuu wa idara mbalimbali, wazee wa kanisa, waimbaji, mabawaba, kila idara ndani ya kanisa. Ndiyo maana kwa wingi wetu tumekuja hapa. Yesu, wewe ni kusudi lako kwamba kama vile Musa alivyoshauriwa na Yethro kwamba agawanye majukumu ili asiwe na mzigo wa uongozi, tunaomba Yesu apokee watendakazi hawa. Yale mambo madogo madogo ambayo hata yasifike kwa mchungaji yamalizwe huko, ili mchungaji apate kazi ya kushauri. Wazee wa kanisa wapatie uwezo, mashemasi wapatie uwezo, wanakwaya wamalize mambo madogo madogo huko kwenye vikundi vyao vya kwaya, na jina lako litatukuzwa sana. Bariki kila mtendakazi aliyeko hapa. Mikono hii mimi na mtumishi wako Pastor Magashi tumenyosha mikono yetu juu. Tulitamani kugusa watumishi wako hawa wote, lakini Mungu tunaomba mikono yetu hii tuliyoinyosha ikawaguse watumwa wako wote hawa. Na inapogusa mikono hii kwa watumwa wako, tunajua Yesu mkono wako upo kwa kila mtu. Wabariki sasa watumishi wako, mtie nguvu kila mkuu wa idara kwenye sehemu yake. Wanaporudi sasa wakatumike kwa moyo mmoja, wapatie nguvu, wapatie uwezo, washikilie idara wanazoziongoza. Idara zote ziende vyema na jina lako litukuzwe. Ni pale tu Yesu atakapohitaji msaada ndiyo watakuja kwa mchungaji, lakini yale mambo madogo madogo wanayoweza kuyamaliza wayamalize huko, na jina lako likatukuzwe sana. Imependeza Mungu leo katika mtaa huu wa Mwandoya, huduma hizi tunapokuwa tunamaliza, hebu wabariki watumishi wako hawa. Sasa kutano lote hili naliweka mkononi mwako, nami mtumishi wako nahitaji kusafiri sasa. Ninapokuwa nikisafiri, Mungu nimewaombea hawa kila moja, hebu wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo na umoja, na jina lako likatukuzwe sana. Viongozi wetu wako hapa, viongozi wa mambo ya jamii pamoja na viongozi wa afya, wabariki sana watumishi wako hawa. Tumeona hata mafundisho yao ni mazuri na bado wanaendelea. Sasa hivi mtumishi wako mkuu wa kituo cha polisi anakwenda kunena na kutano hili. Mtumie Mungu wa majeshi. Mwandoya ikawe na amani, Mungu wa majeshi, kiroho pamoja na kimwili, na jina lako likatukuzwe sana. Tunaomba na kushukuru ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.